Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Sisi kama klabu ya Yanga, kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, tuko vizuri. Kama unavyoona hamasa kama hizi, tulianzia jana feri, tumekuja Kigamboni, kesho tunaenda kumalizia Manzese. Hii shughuli ya kwetu sisi. Kwa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wakae kimya, wasubirie kwenda kunyolewa tu mnamo tarehe 20. Tarehe 5 akiwa yeye mwenyeji nilimpelekea moto kitu cha faibo. Sasa nakwenda kukutana mimi nikiwa mwenyeji na kwenda kumpelekea moto, yeye nakwenda kumpelekea chaka. Wale watoto ni wabovu, wale kwanza nafananisha na pombe ya ngomani, kila mmoja anajidibulia tu. Sasa zamu yangu kwenda kudibua ile pombe. Wale watoto mpaka sasa hivi wanahamasishana Jumamosi wasije uwanjani. Sasa tunasema wasipokuja, tukijaa wenyewe tunageuza kama wiki ya wananchi. Kwa hiyo sisi ndio wenyeji. Nawaambia mashabiki wa Yanga wasiwasikilize watoto wa Mudi. Mpaka sasa hivi msemaji wao amesema juzi kati hapa, anasema wenye mioyo migumu waende Benjamin Mkapa mnamo tarehe 20. Anasema wenye mioyo migumu waende Benjamin Mkapa, ila kama una roho mwepesi kama Bandama, kaa nyumbani kwako. Kwa hiyo mpaka hapa anajua kabisa kihama wanachokwenda kukutana nacho siku ya Jumamosi, tunakwenda kumpelekea mpira winome, mpira kifuo gombe, mpira baba mtaje mwanao. Yule kocha juzi amecheza na EF mkoani Singida mpaka amemsahau uwanjani, wanakuja kushtuka wako stendi. Mimi sidhani kwamba EF yani sare tu imewachanganya. Sasa kocha yule nilichokibaini mimi, nakumbuka alipocheza na kina Mbangula pale Morogoro, walidukuliwaga. Mchaziko kocha aliondokaga akasema anaenda kuongeza kozi ya ukocha. Baba, matokeo kule ametoka kafeli. Kwa kocha yule alikuwa anawaza moja, kafeli; mbili, anakwenda kukutana na Yanga ambayo ina moto inawasha kama upupu, na ndio maana timu nyingi Tanzania wanakwambia ni heri ukutane na shetani mtu wa roho kuliko kukutana na Yanga.
Tunasikia Pacome yuko fiti. Pacome.
Nakwambia hivi, ile miamba yetu mitatu siku ya Jumamosi ipo ndani ya nyumba. Nasema tunakwenda kumpelekea pira kifulu fumbi. Pacome yupo, Master yupo, tuambie hakuna majeruhi hata mmoja, na kwenda kumpa ngumi zinaitwa ambakati. Yaani Jumamosi lazima wakae mtoto.
Ajeezy on the beats.
Gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.